Kuna mambo kama ukiambiwa unaweza usiamini kabisa, kwa sababu pengine kawa unajua, lakini unajua kwenye mlengo wa tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu wengine wanaweza wakawa wanafahamu. Leo tunakusogezea hili kuhusu huyu mzee ambaye anadai kuwa alikaa takriban zaidi ya miaka 77 bila kula wala kunywa chochote kile. Pengine hili ni jambo kubwa sana na la kushangaza pia. Inakuwaje mtu akaweza kukaa bila kula wala kunywa kwa miaka yote hii, wakati nafahamika kabisa kwamba kwa binadamu wa kawaida ni lazima uweze kupata chakula au maji, na kama utavikosa basi ndani ya siku tatu au siku kadhaa mbele ukafariki. Huyu mzee anaitwa Prahlad Jani, alizaliwa mwaka 1929 huko nchini India, na inasemekana kuwa mpaka anafariki dunia hakuwahi kula wala kunywa chochote kile tangu kuanzia mwaka 1940, wakati ndo kwanza na miaka 11. Swala msingi huenda likawa inakuwaje aliweza kukaa kwa muda mrefu bila kupata madhara yoyote huku akiwa hali wala hanywi chochote. Kwa maelezo yake mwenyewe anasema kuwa alikuwa anapata nguvu kwa Mwenyezi Mungu wake ambaye yeye anamfahamu kwa jina la Amba, ambaye huyu anamtaja kuwa ndiye alikuwa anampatia muujiza huu. Na alipokuwa anajihisi njaa ama kuhisi kiu, anasema kwamba kuna shimo katika mdomo wake juu karibu na matundu yake ya pua, ambapo hapo kumekuwa kunampatia kitu kama matemate hivi yaliokuwa anamfanya asisikie kutumia kitu chochote kile pale ambapo anapokuwa anajihisi njaa au kiu cha maji. Mwaka 2003 alifanyiwa vipimo na utafiti wa madaktari ili kugundua ukweli wa jambo hili kwamba ni kweli huwa hali na kunywa au huwa anazingua. Na majibu ambayo aliyapata madaktari hawa ni ya kushangaza pia. Kwanza alifanyiwa majaribio kwa siku 10. Madaktari wanasema kuwa hawakuwahi kumuona akipata chakula au maji kwa siku zote hizi 10 za uchunguzi. Na baada pia uchunguzi waligundua kuwa mwili wake haukuwa na shida yoyote ile wala tatizo lolote lile. Balaa zaidi ni kwamba mkojo wake ulionyesha kutengenezwa katika kibofu chake ulikuwa ukifyonzwa na mwili wake na haukuwa unaenda nje, jambo ambalo si la kawaida kwa mwili wa binadamu. Na kingine pia alichokiona zaidi ni kwamba kulikuwa na tundu dogo ndani ya mdomo wake juu kidogo ya matundu ya pua. Mwaka 2010 utafiti mwingine pia ulifanyika kwa huyu mzee na majibu aliyapata yalikuwa ni yale yale. Mzee hawakuwahi kumuona hata akienda msalani, toilet, au kula chochote au kunywa chochote, na viungo vyake vilikuwa sawa kabisa. Mzee Prahlad Jani kwa sasa hivi ni marehemu. Alifariki tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2020, huku taarifa bado zikiwa ni kwamba mzee hakuonekana kutumia chochote kile tangu alipokuwa na umri wa miaka 11 mpaka pale kufika mwaka 2020 akiwa amekaa takriban miaka 80 bila kula wala kunywa chochote kile. Vipi wewe mzee wangu unaweza kulifanya hili? By the way, huyu ndo Prahlad Jani, binadamu aliyekaa takriban miaka 80 bila kula wala kunywa chochote.